Pengine kwa Wanadodoma na Watanzania kwa jumla wake, kwenu sasa kama chama inakuwa ni deni kiasi gani?
Nashukuru sana. Sisi deni ni kubwa kwa sababu gani? Watanzania wana imani kubwa sana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye mgombea urais Dr. Samia. Kazi alizozifanya katika kipindi hiki kilichopita, miradi inayoonekana kila Tanzania. Sisi wana CCM tunasherehesha, lakini mama anakubalika na Watanzania wote. Ndio maana ukiingia mjini hapo barabara zote zimefungwa kwa sababu jambo letu sio dogo. Kwa tuko hapa viongozi kumpa sapoti, lakini tuna imani Watanzania kwa wingi wetu wote tunamuunga mkono. Ndio maana kama ninavyokuambia huko mjini, wewe mwenyewe umeshuhudia. Sisi tumekuja kama viongozi kutoa uwakilishi, lakini tunayo nguvu na sapoti kubwa sana kutoka kwa wananchi kwa ujumla. Kwa nini? Kazi alizozifanya, utulivu wa nchi unaendelea kuwa vizuri, miradi mbalimbali imefanyika vizuri, na ilani kama alivyosema mwenzangu, ilani tuliyo nayo ni ilani ambayo inaleta matumaini kwa Watanzania kwamba tutaendelea kuwa na mchakato wa maendeleo kama ambavyo mama ameusimamia katika kipindi hiki cha miaka 5.
Hongereni na kila laheri sana sana. Na kwa faida sasa mtazamaji, pengine ujitambulishe.
Mimi naitwa Donald Simango Mejiti, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kupitia mkoa wa Dodoma.
Sawa sawa, asante sana Miti. Na sasa nizungumze na mwingine ambaye vile vile naye naliona bashasha lakini hamu na ghamu akiwa anamsubiri mwenyekiti wa chama chao ambaye vile vile ndo anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM. Wao wamempa ridhaa hiyo, na sasa katika kukamilisha takwa la kikanuni na sheria za uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa wana taraji sasa ndio wapate ile ridhaa kabisa ya kikatiba ili baada wao kumaliza ule mchakato sasa upatikane mchakato ama utimilizwe mchakato rasmi wa kiserikali. Karibu sana nawe, naliona bashasha lako, ni matumaini kiasi gani unayaona kupitia kwanza kwa umati uliopo humu ndani, lakini na kwa kile ambacho kinaonekana nje, kwa sababu wakati anaondoka pale Ikulu Chamwino, wananchi pia wamemwombea dua, lakini wamemchangia kiasi cha fedha kwa ajili ya safari yake. Haya matumaini mnayoyaona kwa wananchi kwenu ninyi yanamaanisha nini?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwangu mimi naona kwamba mgombea wetu kupitia Chama cha Mapinduzi ni tumaini kubwa kwa Watanzania, wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana, hata kwa watoto. Ukimwona kwa namna alivyo, ni kiongozi ambaye anafaa kwa zama hizi na kwa nyakati hizi ambazo watu wa Tanzania wanahitaji utulivu wa hali ya juu, wanahitaji mtu ambaye ni mstahamilivu, mtu ambaye ni mchapakazi na mtu ambaye mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu na mtu ambaye anasaidia makundi yote na kuyaunganisha bila kubagua. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan ni kiongozi ambaye ana sifa hizo zote, na mimi kama kiongozi mwanamke, mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa kupitia mkoa wa Dodoma, naona tumepata mteule ambaye atatuvusha katika kipindi hiki na kiongozi ambaye ni sahihi kwa nyakati hizi. Tunaenda kumvusha kwa kishindo. Nataka nikuambie ndugu mtangazaji, anaenda kupata ushindi ambao watu hawataamini. Sisi wanawake tumejipanga kumpa kura za kishindo. Atakuwa ni mgombea wa kwanza kwenda kupata kura nyingi za ndio kuliko ambavyo iliwahi kutokea. Tunaenda kumvusha kwa zaidi ya 99%. Kwa hiyo tukae makini na tuwe tayari kuangalia hayo yote ambayo sisi tumeshajipanga na tumeshamkubali na tunampenda rais wetu, tutampa ushirikiano wa 100%.
Sawa sawa, kila la heri sana. Naendelea kusogea kwa sababu kama unavyoshuhudia hapa sasa hivi viongozi mbalimbali niliarifu mwanzo mtazamaji kwamba mgombea mwenza wa Rais Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi mkuu mwaka huu ni Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye ndio huyu amewasili sasa amewasili muda mrefu uliopita, lakini sasa akiwa tayari na yeye kujipanga hapa kwa ajili ya kumpokea mgombea mwenza kwa maana ya mgombea sasa wa nafasi ya urais, na huyu anayepita hapa sasa yeye ndiye mgombea mwenza kwa maana Balozi Emmanuel Nchimbi, daktari kabisa, akiwa anawasalimu viongozi mbalimbali ambao Wamejitokeza pasi na shaka kumlaki sasa yule ambaye ndio wanamsubiri ama wanamtaraji muda wote kutokea hivi sasa, Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye atakuwa anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mwanzo nilikutajia kwamba pamoja na CCM, lakini baadaye mishale ya saa 8 hivi chama kingine mwakilishi wake atakuja hapa kuchukua fomu ambacho ni chama cha NRA, National Reconstruction Alliance, saa 8 za mchana, lakini saa 10 alasiri Alliance for African Farmers Party, yani AAFP, na wao watashiriki kwenye ratiba ya siku hii ya leo, ambapo kwa taarifa iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliainisha kwamba mpaka tarehe ya tangazo lililotoa jana tarehe 8 kuhusu utaratibu wa uchukuaji wa fomu za uteuzi na urejeshaji, mpaka jana tarehe 8 walipokea taarifa ama ratiba kutoka kwa vyama vipatavyo 14 kutoka vyama 18 ambavyo vitashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ambapo vyama hivyo pamoja na Chama cha Mapinduzi ambao ndio watakuwa wanafungua dimba kwa siku hii ya leo, vile vile wapo hao National Reconstruction Alliance kama nilivyowataja NRA, lakini Alliance for African Farmers Party AAFP, kadhalika chama cha Makini, kuna chama cha The National League for Democracy NLD, United People's Democratic Party UPDP, pamoja na African Democratic Alliance Party ADA Tadea kikifahamika zaidi hivyo. Lakini vile vile kuna chama cha Union for Multi-Party Democracy UMD, na chama cha Tanzania Labour Party TLP, kadhalika chama cha kijamii. Lakini vile vile kipo chama cha nimekitaja chama cha kijamii, lakini kipo chama cha ukombozi wa umma Chauma, lakini kuna Alliance for Democratic Change ADC pamoja na Democratic Party DP, Alliance for Democratic Change kwa maana ya ADC, kadhalika chama cha ambacho ni cha mwisho sasa kwenye orodha hii kunacho chama cha National Convention for Construction and Reforms NCCR Mageuzi. Kadhalika kingine ambacho sikukitaja kwenye vyama 14 ni chama cha Democratic Party DP. Kwa hivyo hiyo ndio orodha ya vyama hivi 14 ambavyo mpaka wa leo vimejiorodhesha kwenye ratiba ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu katika kwenye ni vyama ambavyo vimejiorodhesha katika ratiba ya uchukuaji wa fomu hizi za uteuzi kupitia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kadhalika, pamoja na haya ambayo nimekupitisha kwenye vyama hivi, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, hapa kwenye viwanja hivi wapo viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi CCM, wengine wengi wakiwa wamejipanga mbali kabisa kule, lakini ninaangalia fursa ya kuzungumza na miongoni mwa ngome za chama hiki kwa maana ya UWT na Susan Kunambi, yeye ni katibu mkuu wake. Karibu sana na habari za wakati huu.
Salama tu, habari?
Ninaliona bashasha usoni mwako.
Ndiyo, asante, asante.
Hongera sana kwa siku hii ya leo. Kwenu kama UWT, siku ya leo ina maana gani hasa?
Kwetu sisi ina maana pana sana na ni siku muhimu kwa wanawake wa Tanzania pale tunapomwona mwanamke jasiri.